Kelele hapo, mnanyamaza.
Asante sana. Mimi leo sina mambo mengi, niko tu na mambo machache sana. Kwanza ninahurumia watu kadhaa. Nahurumia watu wa ODM, watu wa Linda Tumbo. Kwanza huyu mwanamke anaitwa Gladys Wanga. Baba baada ya reception ndiye amekufa, hata list yake haijachukuliwa mbinguni, awekwe mali wengine wako. Baba bado amekaa reception na Gladys Wanga ameuza party ya baba. Gladys Wanga, saa hizi nasikia hamupumui. Kwani hamkujua wakati mlikuwa mnachukua pesa ya William Ruto mlikuwa mnaenda kutapika, ama mlidhani mnaenda kuikula mastarehe? It will not happen. William Ruto ni jama mjanja yake, ukikula unatema. Mambo ni mawili, aidha mrudishe pesa ya William Ruto ama no zoning. Hatutaki kitu inaitwa zoning Nyanza. Hiyo ndio imefanya Nyanza hakuna maendeleo hata moja. Hao watu wote wenye wamesimama Nyanza ni wale watu ambao wameinuliwa mkono hivi na Raila Amolo Odinga. Unapata wale viongozi wenye wako na roho ya kusaidia wananchi hawawezi pata chance ya kupata kiti yoyote Nyanza, kwa sababu nyinyi mabwenyenye, nyinyi maburukenge mnainuliwa mkono atitosha na mnaingia kwa kiti. Gladys Wanga, ulikuwa chokora hapa, uliokotwa kutoka wapi? Junet, wewe ulikuwa chokora huko kwenu huko sijui wapi kwa Maoria huko ukaletwa Migori. Wewe ulikuwa nani? Ni baba amewaosha akawatengeneza mkakuwa watu, lakini saa hizi mnasahau baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania Wakenya, hakuwa anapigania tumbo yake na hakuwa anapigania Wajaluo peke yake. Nyinyi ni viongozi aina gani? Saa hizi ukiangalia kwa mahospitali hazina madawa kwa hii government ya Mr. William Ruto. Saa hizi mumetulonjea kitu inaitwa SHA na President Ruto, SHA haifanyi kazi. Wakati Gachagua alikuwa hapo ndani akijaribu kutoboa siri, mulimpeach Gachagua very fast. Mr. William Ruto, wakati Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, ulikuwa busy una launch mpaka sewage. Auga, hata ungeongea kitu yoyote. Unasahau pesa ya Gachagua ndio ulitumia kucampaign. Unasahau saa hizi mawe yenye ulikanyaga ukiruka ukienda step ingine. Unasahau saa hizi wewe ni president kwa sababu ya huyo Gachagua. Saa hizi mnasahau. Nataka kusema hivi nyinyi Wajaluo, zoning hakuna Nyanza. Wale viongozi wote ambao mnanisikiza saa hizi, kama unajua uko na chochote ambacho inaitwa party, Mike Sonko nimesikia saa hii uko na yako, Wiper uko na yako, UDA usikose kuweka watu wasimame huko Nyanza na party yako, walikula pesa yako. DCP, simamisheni watu Nyanza, tunahitaji hizo vyama zote Nyanza. UDA simamisheni. ODM imefika wakati ile power yenye Oburu alisimama akisema tunataka power imeisha. Hiyo power hamtaipata kwa sababu hamtakuwa na viongozi. Sasa tunataka kuona this time ni nini mtawekea Mr. William Samoei Ruto kwa meza nini? Wacha niwaambie, once mwanaume ameoa mwanamke wa pili, hiyo ndio inakuanga chanzo chake cha kuisha. Sasa nyinyi mulikubali mkaingiza Mr. William Ruto kwa chama yenu, akawadanganya ati yes, yeye ndiye alianzisha chama ya ODM, mkamuingiza hapo ndani. Saa hizi ODM imesambaratika, wakati UDA huko wanalia wanatafuta baba yao ambaye ni William Ruto. Saa hizo baba yao ako busy anafanya umalaya kwa UDA, kwa ODM ya kusambaratisha. So Mr. William Ruto, hakikisha kwamba UDA imesimamisha watu Nyanza yote. Wajaluo wale ambao wako nyuma yako, wajinga hao wanajua vizuri wewe ukisimama kwa media hivi unatenga, unasema na hakuna kitu unafanya. Mara hii barabara nitatengeneza, mara hii utafanya, mara basi ya shule nitanunua. Yes, ni PR, nothing. Unafanyia Wakenya nini? Pesa inapotea ya Wakenya left, right and center. Ni wapi Mshawahi sikia ati mwanamke amezaa watoto 10 kwa mwaka moja? Hata kuku haizaangi hivyo. Kwani saa hizi sisi wa Kenya tunabeba ufala kiasi gani? Mr. President, ni wakati tunasema hivi, ni one term siku zote, ni one term usiku, ni one term mchana, ni one term pembe zote. Alafu kuna wale watu wanasimama kwa media wakisema ati sura ya Gachagua mbaya. Sikiza kwanza, sitaki kuona mwanaume yote anasimama kwa media kuongelelea sura ya Gachagua. Wacha mimi ndio mwanamke niongelelee sura ya Gachagua. Mimi ndio naweza jua uzuri wa Gachagua na ubaya wake, si we mwanaume kutusimamia kwa media kutuambia sura ya Gachagua. Wachaneni na Gachagua. Gachagua, fanya kazi yako. Wewe ndi CNN yetu, tuambie kila kitu ambayo Mr. William Ruto amepanga. Mulipanga na yeye, ulimsaidia kuiba, ulimsaidia mpaka kaapishwa, ulimsaidia na pesa ya kufanya campaign, akaona sasa wewe ni mjinga, akachukua huyu mama anaitwa Kithure Kindiki, akachukua huyu mama anaitwa Kithure Kindiki, huyu mama wa Sipiriano Kithure Kindiki ndiye alichagua sasa ndio deputy president, in hali hata huyo madhe kwao hakuna hata shule, shule zote ni za matope. Mr. William Ruto, nataka kuuliza swali moja. Ulitangaza ukasema wazazi wapeleke watoto kwa mashule without uniform, without school fees. Nataka kuuliza hivi, hao watoto wanaenda kukula ile mahindi ulikuwa unachoma kabla ya kuwa president, ama hao watoto unawasupply ya zile mayai zenye unauza? Watoto wetu kwa mashule wanakula mahindi kila siku. Chai ni maji moto, lunch ni githeri, supper ni githeri. Githeri itamea kwa tumbo ya watoto wetu. Saa hizi kama mtoto wako ako boarding school akiwa mgonjwa, unapigiwa simu uende mtoto wako. Ile pesa yenye Ruto, yenye Uhuru alikuwa anatuma kwa mashule, Mr. William Ruto, zilienda wapi? Zilienda wapi? Mbona umeamua kutuua? Mbona umeamua kututesa? Sisi ni Wakenya, sisi ni OAI, hatuna chochote. Si uue akina Junet ndio walikula pesa, si uue akina Gladys Wanga, si uue hao watu wenye mli negotiate nao kwa party ya ODM, uue akina Oburu. Wachana na sisi Team Sifuna. Na nikimalizia nasema hivi, Orengo Asai, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe ndio kingpin wangu, wewe ndio kingpin wetu. Orengo Ajimi lawyer, na kuomba hivi, simama na hawa vijana, sisi tuko nyuma yenu. Oburu aliuza party, lakini sisi ndio chama, sisi ndio wapiga kura, sisi ndio watu wa kuamua. Sisi tunaamua hivi, 2027 tunapeleka Ruto na makatel wake, hawa wezi wenzake, hawa watu wake wa PR. Bye. See you. See you. Tutaonana tena. Asante.